Na makachero wa polisi katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wamemtia mbaroni mwanamke Lilian Easusi Fortes mwenye umri wa miaka 32, raia wa Brazil, ambaye baada ya kupekuliwa alikutwa na dawa za kulevya aina ya cocaine kilo 2.25 ambazo alizificha katika begi lake.
Kamanda wa kikosi cha polisi cha uwanja wa ndege Martin Otieno akizungumza na Channel 10 amesema mwanamke huyo alikuwa ameshuka katika ndege ya Etihad akitokea jijini Sao Paulo, Brazil, na baadaye kupitia Abu Dhabi, ambapo alifika katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa JK Nyerere kwa ajili ya kuunganisha safari na shirika la ndege la Ethiopia kuelekea nchini Malawi.
Baada ya kikosi kazi kutilia mashaka begi lake hilo jeusi ambao lilionekana alikuwa amebeba mgongoni, katika upekuzi iligundulika kwamba alikuwa amebeba pakti ndogo ya nylon ambayo ilikuwa imefungwa kwa kutumia aluminium foil, ilikuwa imeshonewa ndani ya begi hilo. Na baada ya upekuzi, begi hilo lilikutwa likiwa na madawa ya kulevya aina ya cocaine yenye kilo 2 kama na robo.
Amesema mtuhumiwa huyo alikuwa amezifunga dawa hizo na kuzihifadhi kwenye pakiti za aluminium ambapo zimeshonewa vizuri katika begi, huku pembeni akiweka vitabu ili zisibainike katika mashine maalum za ukaguzi. Kamanda Otieno ameendelea kuwaonya watu wote wanaotumia uwanja huo kupitisha dawa za kulevya au nyara zozote za serikali kuwa wamejipanga vyema na wale watakaojaribu watakumbana na mkono wa sheria.
Na vile vile ni waombe wananchi wenye nia njema wasidhani kwamba viwanja vyetu vya ndege ni uchochoro wa kuweza kupitisha madawa au nyara zozote zile za serikali, kama ambavyo nikiwa nimesema siku zote kwamba kama mtu anaona kwamba uwezo wetu wa kufanya kazi sio mzuri, basi ajaribu tu kupita na bidhaa yoyote ambayo si halali kupita katika viwanja vya ndege, basi na ataona kile kitu ambacho kitaweza kumtokea.
Na shule ya sekondari.